Niĩ ndĩroigire ũndũ itaramenyete. Thirikari nĩ mbunge. Raila wa Odinga arakuire atarĩ atuĩka president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari ataingĩraga tondũ akoragwo na kĩama na mbunge yake. Nĩgetha ithuĩ tũtikanone ũru rĩngĩ, tũtigacoke irima rĩrĩa tũrĩ, no nginya tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩa rũrĩrĩ, tũthure ambunge ega matangĩendia rũrĩrĩ, nĩgetha tũhote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ. Nĩ mũgũthura andũ a DCP? Nĩ mũgũthura andũ a DCP? Gavana gũthurwo wa kĩama kĩrĩkũ? Seneta wa kĩama kĩrĩkũ? Women rep wa kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge wa kĩama kĩrĩkũ? MCA wa kĩama kĩrĩkũ? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Mimi nimesema pale nilikuwa Githunguri, nikasema tunaaibika watu ya eneo hili. Tulijenga mashule mazuri sana, mashule kubwa. Wazazi wetu, ancestors wetu wakatoa ardhi, watu wetu wakajenga mashule ya national school. Hiyo mashule ni ya Wakenya wote, lakini kumekuwa na ubaguzi ya watoto wetu. Unapata mtoto amechagua kwenda Alliance High School ambaye kwao ni hapo Thogoto, amepata marks 70, ananyimwa nafasi ya kwenda kwa hiyo shule. Mtoto wa area ingine ako na marks 40 anapata admission kwa hiyo shule. Mimi nasema watoto wote wa Kenya waangaliwe usawa, lakini pia watoto wa Mlima Kenya wasibaguliwe kuchukuliwa kwa mashule ya national school. Nitaiguithania hata watoto wetu, those who are qualified from this region to join national schools, to be considered alongside other children from the rest of Kenya. But it cannot be mtoto amepita na maksi mzuri ananyimwa nafasi ya kwenda shule iko karibu na yeye, inapewa mtu kutoka mbali. Kati andũ aitũ nĩ mũkũnyitĩrĩra hau? Andũ aitũ ndanyita rwa baba nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Tũtindĩke Kasongo, tũmũtindĩke, tũmũtindĩke, tũmũtindĩke. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ Seneta Methu. Nĩ njamba kana ti njamba? Ni mwanaume si mwanaume? Anatosha atoshi? Mwanake ũyũ wĩtagwo Methu nĩ ndĩramũrera, nĩ ndĩramũkũria atuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ. Thiĩ na mbere, atuĩke mũtongoria wa Kenya. Katiguo? Nĩ ngenete mũno nĩ ma MCA maya maitũ. MCA wa engineer nĩ mwanake mwega, nĩ arũgamaga na andũ ake. Katiguo? Katiguo? Harambee! Harambee! Nĩ mũkũnyitĩrĩra njamba ici ma MCA maya maitũ? Andũ aya nĩ a bata. Mũndũ ũrĩa wĩtagwo Soprano aretanĩte ageta ma MCA maheo mũndũ 300,000. Aya atatũ marauga matikwenda mbeca cia Soprano. Nĩ njamba kana ti njamba? Manyitĩrĩrwo kana matikanyitĩrĩrwo? Eh? Ya mwisho, wewe Kasongo unatukana sisi jamii ya Mlima Kenya, unaita sisi wa kabila ati kwa sababu tumesema hatuchagua wewe. Siku ulikuwa hapa unalia machozi ukituomba tukuchague wewe. Hukuwa Mkikuyu? Alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mwembu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa jamii gani? Tulimchagua tukijua pana mmoja wetu. Kwa hivyo tunakuambia sisi hatuna ukabila. Hawa watu ya Mlima Kenya walikupatia 3.7 million votes, wakapatia Raila 1.3 million vote, kura milioni 5 tukapatia watu hawaongei lugha yetu. Wewe watu yako wa Kalenjin hakuna kura hata 10,000 walipatia Raila Odinga. Wewe ndio mkabila na watu yako. Kwa hivyo usituletee vile tulikukubali siku ile, ndio tumekukataa kwa sababu wewe ni muongo na umeua watoto wetu. Kati huo huyu William Ruto anasema ati ile watoto waliuawa ati walipwe fidia, ati wapewe compensation. Tunataka tukuulize wewe William Ruto, bei ya maisha ni pesa ngapi? Tunataka utuambie William Ruto, kama mtoto mmoja ameuawa ni shilingi bilioni 10, sisi watu ya hapa Nyandarua tushange bilioni 10 tukupatie, ulete mtoto yako tupige risasi.
Kati huo. Huyu mtu tumemsaidia pale 2007 aliua watoto wetu pale Kiambaa, tukamsamehe, tukamchagua, tumemfanya mfalme, rais wa jamhuri.